Shughuli ya uopoaji wa gari lililozama katika kivuko cha Likoni na miili ya walioko ndani inaendelea leo ikiwa ni siku ya 13 tangu mkasa huo kutokea.
Familia ya marehemu wana imani kuwa shughuli hiyo itakamilika hii leo. Na sasa tujumuike naye Francis Mtalaki kwa mengi zaidi. Mtalaki, hapo asubuhi ulikuwa umetueleza kwamba wakati ama dakika yoyote kutoka wakati huu ambapo ulikuwa unazungumza nasi kwamba gari lile litaweza kuondolewa pale chini. Je, hilo limefanyika?
Naam, hadi sasa Hassan na Rashid ni kwamba bado hakuja kuwa na shughuli zaidi ya zile ambazo tumeweza kuripoti katika dakika 30 ya masaa moja lililopita, na iwapo tunaweza kupa picha za moja kwa moja ni kwamba bado shughuli inaendelea, lakini kwa sasa tunaweza kusema kwamba kumekuwa na upungufu kidogo, hususan katika ile kasi ambayo ilikuwepo katika kuanzia mida ya saa 5, saa 4 hadi saa 6:30 hivi, na kila mmoja ukimwona hapa ameweza kutizama eneo lile, inakueleza kwamba ule wakati kwamba kila mmoja anataraji kwamba ni wakati gani ambapo tutaweza kuona lile gari likipanda juu. Manake hapo awali kulikuwa na ile kreni ambayo ilikuwa imetayari shatoa ile eneo la kuweza kuvuta gari, lakini kwa sasa imeweza kuteremshwa chini, na ndio pasa tunasema kwamba haitujaweza kubaini ni kwa nini ile kreni pia imeweza kushukishwa chini, manake kwa kreni kupanda juu inamaanisha kwamba kuna kitu inavuta, na kutakapokuwa na lolote linaendelea katika sehemu ile, lazima ile kreni ndio itatueleza ni wapi limefika, na utapoiona itakuwa na songa upande wowote, inaonyesha kwamba kuna kitu kinafanyika. Lakini katika muda wa saa moja hivyo ama dakika 30 ama 40 zilizopita ni kwamba shughuli zimekuwa za uchache sana, na hilo pia upande wa pili, kila mmoja hapa ninavyotizama mbele yangu, familia pamoja na wale washirika wa wakuu wa shirika la Kenya Ferry wako hapa, wanataraji kwamba huenda basi shughuli hii ikaweza kukamilika, manake wamekaa hapa katika siku 12, leo ni siku ya 13 hususan toka mkasa huu uweze kujiri katika maeneo haya. Lakini kwa Mkenya wa kawaida na wale ambao wako nyumbani kwamba matumaini bado yapo, na hii leo kutokana na kile ambacho kimeweza kujiri katika muda wa saa 2 saa 3 ni kwamba dalili zote zi shwari, lakini kwa sasa ni kwamba shughuli zimepungua kidogo, na tutazidi basi kuwapasha mengi kuhusiana na kile ambacho kinajiri, lakini pia huenda ni labda wengi wanadadisi labda huenda ni kutokana na baadhi ya viongozi ndio wanaosubiriwa, manake ni Ijumaa, kuna wale wameenda swala, wameenda kupata ibada ya siku, na ndio posa tunataraji kwamba itakapofika muda ya saa 8 huenda kukawa na shughuli sihaba, manake kwa sasa bado tunaweza kusema pia kumeweza kupunguka katika hususan kwa shughuli ambazo zinaendelea katika eneo hili, na hivyo basi tutazidi kuwapasha watazamaji wetu, lakini macho yote yako pale katika eneo la mkasa, na unavyoona kwamba ile kreni imeweza kushuka na ikipanda juu inaonyesha kwamba kutakuwa na shughuli ambayo ni ya kuweza kuopoa miili ya jamaa ambao wameweza kukaa katika bahari Hindi kwa muda wa zaidi ya siku 12.